Shupavu na ndo maana mabwana kukubali
Hodari wale wazazi waliotelekezwa, Makonda umewapigania, wazazi wenzao mwanzo waliwabeza, ona leo wanawahudumia, waliwasusa kwa kwenye mafedha, wakabaki wapeke wanalea. Katika hili kweli umeweza, Makonda umewasaidia. Bila wewe bidhaa
kuwa safi.
singekuwa safi, bila wewe KMC wasingepanda chati, panda chati. Bila wewe naye Pasco angekuwa wapi? Kuwa wapi? Bila wewe Ashirafu angekuwa wapi? Madarasa umejenga, wanafunzi na shule wanakwenda, ofisi za walimu umejenga, Kigamboni bajeti umetenga. Sasa mambo ni shega, si kauli, vitendo unatenda. Twende bega kwa bega, pambana usije kulega kulega. Makonda kiongozi kijana, Makonda nakupenda sana, Makonda unapambana, Makonda maendeleo, Makonda Makonda baba, Makonda kukazana, Makonda usiku na mchana, Makonda iwe salama.
Uwe salama, iwe salama, salama.
Unapendwa na Magufuli, unapendwa na Majaliwa, unapendwa na Polepole na Komexie. Makonda Dar es Salaam, unapendwa na kina mama, unapendwa na kina baba na watoto, unapendwa na Twabagala, Magomeni Kinondoni, Ilala, Manzese Mwananyamala, unapendwa, unapendwa na Twamabibo, Kimanya Ngara Ubungo, Uzazendo Ndalekwa Tumbo, unapendwa yeye, unapendwa Makonda, unapendwa,
Unapendwa.
Makonda zingepanda chati, Makonda bila wewe naye Pasco angekuwa wapi? Bila wewe Ashirafu angekuwa wapi? Miundombinu umejenga na wengine wakapata na tenda. Leo Tandale ipo kama sarenda, ukitaka kwa miguu na kwenda tena, umeleta defender, ukivunja sheria unakwenda. Pole kwa wasiokupenda, piga kazi wesome kalenda kalenda. Makonda kiongozi kijana, tunakupenda sana, kutwa unapambana kujenga maendeleo. Uwe Makonda baba, endelea kupambana usiku na mchana, iwe salama.
Baba uliotelekeza watoto, leo hii tunajaliwa sisi, tunalelewa na kupongeza sana kaka yangu kipenzi.
Mazuri uliyoyafanya tukusifie, labda likumba Maulana uje utusaidie.
Hatari hatari,
Changamoto za usiku na mchana ututatulie.
Kinondoni tumejipanga vizuri, tuna vijana wenye vipaji wanaoimba kwa hisia.
Bila wewe bidhaa isingekuwa safi.
Sisi.
Nimefarijika sana kuwaona vijana hapa wameonyesha burudani ya hali ya juu sana. Sasa Mwakifamba yeye ni rafiki yangu, lakini mtaalamu wa tasnia ya burudani pia, lakini naye mwenyekiti pia wa mkoa na naye pia mwenyekiti wa wilaya. Mimi nafikiri kuna haja ya kuandaa mashindano ya kata zote 102 za mkoa wa Dar es Salaam za vijana wa hamasa. Tuwe na siku moja ya kuonyesha mambo mazito. Na mimi ni waahidi wenye viti wa wilaya, atakayeshinda kuwa mshindi namba 1 katika wilaya kutoka kwenye kata, kikundi bora hicho tutakitafutia milioni 10. Atakayeshinda kwenye nafasi ya mkoa, tunafanya sasa usiku wa burudani. Siku hiyo hatutakuwa tena na rangi zetu hizi, ni siku ya kula bata.
Lazima tusherekee miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na usiku huo utakuwa ni usiku wa burudani wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Si ndio wanaojenga nchi? Wengine wanakula nchi, wengine wanabomoa nchi, lakini nyinyi ndio mnaojenga nchi. Kwa lazima tuandae kitu ambacho viongozi wetu hawa, mwenyekiti wa neki, makatibu hawa wa jumuiya zingine waje waone usiku wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa siku hiyo kama ni acrobat itakuwepo, kama ikiwa ni kudansi kutakuwepo. Tunafanya vurugu zote na tutawaonyesha kwamba CCM sio tu hodari kwa miradi ya maendeleo, bali ni hodari pia kwa kutoa burudani. CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa wilaya, nifikishie ujumbe kwa mwenyekiti wetu wa mkoa, tujipange mwakani, sababu mwakani hatuna hofu na asilimia 88, 89 mpaka 90 za Dr. Magufuli, hatuna hofu nazo. Yaani hatuna hofu na madiwani kuwapata wa CCM, wala hatuwazi hilo. Hatuna hofu na wabunge, yani wala hatuna hofu. Mwakani ni mwaka wa kuburudika na kufurahia amani, kazi nzuri ya Dr. Magufuli, lakini kikubwa zaidi maendeleo aliyofanya kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba sana tuandae tukio moja zuri, na wale washindi wa mkoa wale lazima nao wapate zawadi. Hiyo pesa watakayoipata wanaipeleka kwenye kuwekeza kuwa na miradi yao ya kiuchumi. Kwa hiyo mshindi katika wilaya akipata milioni 10 anaanzisha mradi wa nini? Kwa kuna kikundi cha burudani lakini kina mradi wa kujiendeleza kiuchumi. Na wale washindi wa kimkoa nao wanakuwa na mradi wao wa kiuchumi. Kwa nategemea itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Wilaya zitafanya mashindano yake na watatengeneza vikundi bora vitakavyoingia kwenye mashindano ya mkoa, na kwenye mashindano ya mkoa tunawajumuisha viongozi wetu wote, wazee wetu wastaafu wanakuja kuona kazi nzuri ambayo vijana wameifanya. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu na kwa viongozi wangu chini ya mama yetu mpendwa Kate Kamba, mwenyekiti wetu wa mkoa, kwa malezi yake mazuri. Na bila kuahidi, mheshimiwa mwenyekiti, chama hiki hakiwezi kusahaulika moyoni mwangu. Vingekuwa vile vyama vingine mimi nisingefika hapa, kwa sababu baba yangu hajasoma, mama yangu ndio msomi darasa la 7, na ukoo wangu sio mkubwa kiivo. Sasa ingekuwa kwenye vile vyama vyetu vile vingine, mimi wala nisingepenya kufika hapa nilipofika. Lakini tunaona serikali ya CCM inawapa fursa watu wote, na hata wasiokuwa na majina nao wanapata fursa. Nani angemuona Chongolo leo? Chongolo kwanza jina lenyewe ni mgogoro, lakini naye kapata fursa. Ni mapenzi ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi na uhakika chama hiki ndio chama bora na kitaendelea kuwa chama cha mfano katika bara letu la Afrika. Wale wengine wale wacheni tu. Juzi wakati nimepost kwenye Instagram nikasema namuombea kaka yangu kula, wamchague tena. Watu wakawa wanajiuliza sasa huyu anamuombea huyu kula ili iweje? Mtu wa mpinzani anaomba ashinde tena. Kama sasa unajua uwezo wake wa uongozi, hakivushi chama chake. Sasa kwa nini usimwombee mtu wa namna ile aendelee kuwepo? Na ndio maana ninakuomba chonde chonde mwenyekiti, kwanza Chama cha Mapinduzi kinao uvumilivu mkubwa, kinao mapenzi makubwa. Kwani Mboya akiingia hapa na viongozi, si tunabadilisha tu hapa, badala ya ofisi ya CCM tunapaka rangi inakuwa ni ofisi ya nini? Tumewapangisha hapa. Mboya anaingia huku basi, sababu pale Ufipa analipa kodi na ile kodi ni kubwa. Kuna kipindi mpaka mwenye nyumba alifika kuja kulalamika ofisini kwangu ya kwamba anacheleweshewa malipo yake. Nikamwambia nikiingilia mimi watasema siasa, vumilia tu baba, watakulipa. Sasa ni vyema tukamsaidia akapata ofisi hapa na mambo yakaenda vizuri. CCM oye! Nawatakia kila laheri na Mungu aendelee kuibariki.
Hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi. Hapa kazi, hapa kazi, umoja wa vijana, mwenyekiti.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.